Yo wadau, sasa hii place fulani iko Mombasa na it's located kuna base fulani sijui kama mnajua Mwakirunge, but si Mwakirunge kwenyewe, but on your way. So iko located place fulani, nimesahau hiyo jina, ni jina fulani tu ngumu ngumu. So nimekutana na hii si ocean, hii si lake, hii si river, hii si nini, unaona? Nimekutana na place ni kama hivi swamp, but bado si swamp, ni kama man-made swamp hivi penye wamestore water. By the way, sijui hadi maji inatokaga wapi juu nimezunguka across hii sekta yote sijaona penye kunaweza kuwa na flow of water venye inaingia hapa, unaona? So nimeamua nitulie hapa na nione hapa hivi activities gani zi huendelea. Kitu nimeona ni ati wasee wanachota hiyo haba na ni kama ni free of charge kuchota everywhere kwa watu wanaishi hizi places. Hizi places watu wanaishi ni the Mijikendas. Mijikendas tunajua ni kama Kauma, Chonyi, Jibana, Giriama, Duruma, Ribe, unaona? Digo bado wanakuwaga Mijikendas. So hii place iko amazing, unaweza come kutua, unaweza tulia hapa hivi, unaona? Ni no man's land. So ukikaa hapa hivi unaweza jinice tu na kuenjoy the breeze. Na hadi jua si kali, na jua ikiwa kali si in fact acha niwafunze kitu. Ona karibu na ocean ama karibu na river ama karibu na hata jua ikiwa kali aje, kuna kuwaga na breeze. Mshaijaribu kuishia beach, hata kama jua ni deadly aje na kuwasha mgongo, kuna breeze fulani ile yenye ina cool down, unaona? So hiyo breeze yenye ina cool down inarahisisha mambo. Hiyo ni nduthi imepita hapa hivi jo. Karibu ipite na mimi, lakini si mnajua kijana ni nani, si Mungu amemshikilia mkono wake. Sasa sijui kama mnaweza ona road, kuna road fulani iko pale juu. So hiyo road inaenda on your way to Bamburi, unaona? Na ukienda na hiyo road straight, ile design, ukienda hivyo utakuwa unaenda hizo area sasa za Mlango Saba, Mshomoroni, hivyo hivyo. Utatokea hadi huko Kadongo nini nini. But ukienda hivi straight Bamburi, I think yeah, that's the road. Alo. So mtu yangu, visit Mombasa, tour, jibambe, unaona? Hii places ziko tu fiti na ziko tu amazing.